Karibu sana kwenye sports update ya BM News. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kwa kusogeza habari popote pale ulipo Tanzania na hata ikiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa mambo ikiwa hadharani leo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Salim Abdallah Try Again Muhene ameweza kutangaza kujiuzulu katika nafasi hiyo ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba. Leo jioni alifanya interview katika kituo kimoja cha hapa Tanzania, Azam TV, na huku akieleza kuhusiana na ile situation ambayo iliyotokea siku za hivi karibuni, kwa maana kwamba yeye kujiuzulu katika nafasi hiyo ya bodi ya wakurugenzi. Sasa imekuwa rasmi na amewaomba mashabiki wa Simba waweze kuwa wamoja, kuwa tayari kwenye kufanya mabadiliko, lakini pia ameomba mashabiki wa Simba na wanachama kiujumla, kwa maana kwamba waende kuitengeneza klabu ya Simba kwa pamoja na waache makando kando ambayo yanayoendelea kwa hivi sasa. Lakini pia Try Again amesema kwamba yeye wazo lake ni kubwa sana ili Simba ifike nchi ya ahadi. Amesema kwamba hapa ni sehemu sahihi sasa ya kwenda kumpa mikoba hii ambaye ni Mo Dewji, mtu ambaye anaipaswa kuwa katika nafasi hii ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni Mohamed Dewji. Amesema hivyo kwa sababu yeye ameweza kujiuzulu kwa sababu ya hizo ambazo tuhuma zinazoendelea kwa hivi sasa. Lakini pia kwa upande wa Murtaza Mangungu ambaye pia ni mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba, yeye bado ataendelea kuwepo katika majukumu yake kwa sababu yeye ni miongoni mwa viongozi ambao waliochaguliwa na sio kuteuliwa. Kwa hiyo Mangungu ataendelea kuwa katika nafasi yake ya mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba, lakini huku nafasi ambayo inayoweza kupigiwa chapuo kwenda kuwepo na kiti hiko cha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni mwenyewe Mohamed Dewji ndiye ambaye anayepaswa kuwepo katika hicho kiti. Tusubiri na tungoje kuona sasa mambo, kilio cha mashabiki wa klabu ya Simba pale ambapo walipokuwa wakilia mara kwa mara, kwa maana kwamba kina Try Again waweze kujiuzuru haraka iwezekanavyo kutokana na utendaji wao kuwa mfinyu na kutokuwa na kuridhishwa kwa mashabiki wa Simba. Sasa hili limekuwa rasmi, sasa limekuwa tayari. Kilio cha mashabiki wa klabu ya Simba wamesha timiziwa ile ahadi na kuweza kujiuzulu kwa Salim Abdallah Try Again. Tusubiri na tungoje kuona nini ambacho kitakachoenda kutokea siku za hivi karibuni. Nani ambaye atakayekuja kuvaa hiyo mikoba ya Try Again, Mo Dewji mwenyewe au kutakuwa na mtu mwingine ambaye atakayekuja kuvaa viatu hivyo vya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Tusubiri na tungoje kuona, labda huenda kitakuja kitu ambacho kipo tofauti na vile ambavyo sisi tunavyoweza kufahamu. Lakini Simba bado akiendelea kufanya sajili mbalimbali kwa baadhi ya wachezaji ambao waliweza kuwasajili ni wachezaji Elia Mpanzu pamoja na Yusuf Kagoma pamoja na Katampi, yupo asilimia 60 kwa 40, 60 kujiunga na wana Msimbazi, lakini asilimia 40 kwenda kule Kaizer Chiefs ama Orlando Pirates kule Afrika ya Kusini. Kuhusu kusajiliwa kwa kocha tayari ni Alexander Crispin Santos ambaye ni kocha wa klabu ya Petro Luanda, na kule Rwanda, kule Angola aliweza kugoma kusaini mkataba huo mpya, lakini mpaka hivi sasa kocha huyo ameshamalizana na uongozi wa Simba. Ni swala la muda na tarehe tu iweze kukamilika ili mwisho wa siku mambo yaende kwa mazuri zaidi kwa huyo Alexander Crispin Santos kujiunga na miamba hiyo ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni BM News, mimi naitwa Mpekuzi.com.